Ni wewe tu ndiye Bwana aliyekukusudia uwepo kwenye uzinduzi wa leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu watu wa Mungu mpo hapa? Hebu mtu msiache kwanza maiki. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisikie sauti zenye uzima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sikiliza nikwambie. Lakini ona namna ambavyo shetani amekaa kwenye akili ili kuwatia ujinga watu waliokoka. Na wamesema wameokoka, lakini kwa sababu anawapofusha macho wasijue neema na nguvu iliyoko katika kuimba. Sikiliza nikwambie vizuri.
Amen.
Ndio maana ukienda kwa Mungu kibubu kibubu unaweza kibubububu unaweza kurudi kama ulivyoenda. Hana hata mpango na wewe.
Ndio.
Ndio maana kanisa lote ambalo halijui thamani ya waimbaji. Sikiliza, ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, Biblia inaeleza wazi mahali ambapo walipokuwa wanakaa waimbaji. Waimbaji walikuwa wanakaa lango la mashariki la hekalu. Maanake lango la mashariki ni pembeni tu ya madhabahu ile ya kufukiza uvumba.
Ndio.
Kama unaingia mahali, unaingia pale kwenye uwanda wa Sulemani, unaingia mahali patakatifu. Mahala patakatifu palikuwa hapaingiliki, lakini mahali patakatifu palikuwa panaingilika. Pale kulikuwa na meza ya mkate wa onyesho.
Hallelujah. Inapendeza namna hiyo, inapendeza. Ukimwona
Ya kusupport, lakini mimi ninamiliki production. Mungu amenisaidia kumiliki production nzima, kuanzia production ya audio production, photo production, video production, kila kitu nafanya mwenyewe. Ujuzi uzuri, ujuzi ninaufanya mimi mwenyewe.
Amen.
Kwa hiyo nikiwa naijibu risala pale, maana hata nimesema hili ni karatasi, mimi ngoja niijibu moyo wangu, Mungu anitume nijibu kwa moyo wangu.
Amen.
Ni kwamba tatizo la kurekodi basi tuhesabu kwa ndugu yangu iwe sifuri. Mimi ninawapokea studio, nitakuwepo nao, kwa hiyo tutegemee albamu nyingine na nyingine.
Amen. Amen.
Hawa ndo wasanii wangu, maana ni watu ambao wananitambulisha pia na fly. Kwa hiyo mimi nadhani ni wasanii ambao nitakuwepo nao studio, watafanya recording yao bure kabisa.
Amen.
Kuanzia sasa hivi ninawasimamia, maana yeye mwenyewe anajua kuna wasanii pia huwa ninawasimamia. Kwa hiyo ninawapokea, ndio wasanii wa gospel wa kwanza kabisa kuwasimamia ndio hawa wakina. Kwa hiyo nitakuwepo nao pale studio.
Amen. Vigelegele, vigelegele, vigelegele.
Nadhani
Utainunua kwa kiasi gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Lyson, nafikiri alinitambulisha ndugu yangu Malale mwanzoni hapo.
Amen.
Lakini kwa niaba ya sisi madirector, tutainunua hii CD kwa shilingi 50,000.
Jamani, tumkubalie au iongezeke kidogo? Tumkubalie. Unajua kwa nini sasa tunamkubalia kirahisi rahisi? Kwa sababu hana kitambi, si eti? Na bahati yako kwamba hujavaa suti, ungekuwa umepiga vile vitu fulani hivi amazing sana. Ingekuwa vitu vingine hapa. Hallelujah. Tafadhali mrudishe producer. Director.